Bwana Mungu ni mwema kwa wote wamwaminio. Karibu katika maombi na maombezi juu ya magonjwa. Na maombi yetu siku ya leo tutaenda kuomba kwa ajili ya magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya macho, magonjwa ya kuishiwa nguvu. Huenda ni wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa hayo, au unamuuguza mtu ambaye anapitia changamoto hizo. Kuna watu wanapitia maumivu makali ya tumbo kiasi cha kwamba anaishiwa nguvu kabisa. Mwingine anapata maumivu makali ya kichwa, na wakati mwingine akienda kupima hospitali huenda ugonjwa usionekane. Mungu ni dawa. Jina la Yesu ni dawa. Watu wengi wanafunguliwa kupitia maombi. Ninaamini hata wewe kwa imani yako Mungu ataenda kukufungua kupitia maombi haya. Kwa mtu ambaye huumwi au hupitii changamoto, unaweza ukadharau maombi ukaona ni kitu cha kawaida. Lakini wacha nikwambie, kuna uponyaji wa aina nyingi. Uponyaji wa kidaktari, uponyaji wa kimungu, wa kiimani, wa kiroho, ambao huu pia unatambulika katika imani kwamba Mungu anaweza kuponya kwa njia hiyo. Wewe umehangaika hospitali, wakati mwingine hospitali magonjwa hayajaonekana, au umetumia dawa kwa muda mrefu lakini bado hujapata nafuu. Mungu anaweza kukutatulia shida hiyo. Kikubwa tu anahitaji imani kwako. Yako maandiko yanayotutia moyo kuungana katika maombi haya. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Bwana anasema anaweza kuondoa magonjwa kati yako, lakini hajaishia hapo. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya. Nami nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Bwana kuondolee ugonjwa huo, Bwana kuondolee maradhi hayo, Bwana kuondolee tabu hiyo, Bwana kuondolee shida hiyo katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuingie katika maombi kwa imani. Gusa mahali panapokusumbua. Kama uko na mgonjwa unamuuguza, yuko mbali, pengine uko hospitali, unaweza kugusa mahali panaposumbua kwa niaba yake, na Mungu ataenda kutenda jambo. Amini tu. Watu wengi wamenipa ushuhuda Mungu akiwafungua. Kikubwa ni kuamini, kuweka imani kwa Mungu. Usiweke imani kwa wanadamu, kwa vitu, weka imani kwa Mungu mwenyewe kupitia jina la Yesu Kristo. Basi gusa mahali panapokusumbua. Mungu Baba, ninakuomba litazame neno lako ulioahidi kwamba utatuponya maradhi yetu, ulioahidi kwamba utatuponya magonjwa yetu. Bwana, hujaniumba na hujamuumba mtu huyu ateseke kwa ugonjwa huo. Najua wakati mwingine unaweza kupitia hapo ili mtu huyu kumweka karibu nawe, lakini kwa sasa ninaomba Bwana muhurumie, muhurumie aweze kufunguliwa katika taabu hiyo. Mwingine amegusa kichwa, mwingine amegusa tumbo, mwingine amegusa kifua, mwingine amegusa miguu, mwingine amegusa mgongo, mwingine amegusa kichwa. Kila mmoja Bwana ana yake. Wewe ni Mungu unayeweza kupita katikati yao. Na kuomba Bwana kwa mamlaka iliyo ndani ya jina lako, pita ukiwahudumia, pita ukimhudumia mtu huyu, pita ukimponya mtu huyu, ondoa maradhi ndani yake, ondoa magonjwa ndani yake. Wewe ni dawa. Haijalishi ametumia dawa nyingi kiasi gani, haijalishi ametumia gharama kubwa kiasi gani, leo naomba Bwana ukamponye. Leo nasi Bwana ukamponye, ili ijulikane kwamba uko Mungu unayetenda. Naingia katika ulimwengu wa roho mahali ulipo, najiconnect na wewe kwa hapo ulipogusa. Naenda kila kinyume na huo ugonjwa na hayo maumivu yayeyuke sahi. Ewe maumivu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuishiwa nguvu, maumivu makali ya kichwa, unaona kama nyundo inapiga, unaona kama kipanda uso, unasikia kizunguzungu, rakashata, toka ewe roho ya giza, toka roho ya magonjwa, yeyuka, toka mara moja. Mwache mtu huyu, achia mwili huo, achia kifua hicho, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukohoa, roho ya mafua yasiyoisha, kifua kisichoisha, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia mishipa hiyo, achia misuli hiyo, achia mwili huo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hicho kitovu, chini ya tumbo, toka, toka, yeyuka wewe ugonjwa, ninakuapisha, maana wewe ni roho kamili, unasikia, na kuamuru ondoka. Mtu huyu nataka apokee uponyaji, nataka apokee uzima katika jina la Yesu. Toka kwenye mgongo huo, toka kwa jina la Yesu. Hapo alipogusa, ondoka ewe ugonjwa, yeyuka, chomoka, toka, achia wewe mzima, achia wewe mzima, ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka, achia mwili huo, ewe maumivu, yeyuka, toka.
Na kuamuru ondoka maumivu, ondoka ndani ya mwili huu, ondoka ndani ya mwili huu, ondoka ndani ya mwili huu, chomoka, toweka kila ulicholishwa na kitapisha kinachokwama kifuani, kinachokwama kwenye koo, toka, chomoka, chomoka, tapishwa mahali ulipo hapo, panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toweka katika jina la Yesu. Nakemea hiyo roho ya giza ikuachie kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye moyo, chomoka hayo magonjwa, toka kwenye macho, chomoka kila mahali, kila unapokimbilia, unapohamahama, unaona kuna kitu kinatembea, kinatoka hapa kinaenda hapa, rekashaka, na kiapisha kikuachie kwa jina la Yesu. Gusa panapokusumbua tena, gusa mara ya kwanza mpaka mara saba nitakapokuwa na kuongoza. Gusa kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu, pitisha neema yako ya uponyaji, pitisha nguvu yako ya uponyaji, pitisha wakati huu kwa mara ya kwanza. Bwana pitisha, toa mkono, gusa mara ya pili. Bwana Yesu, hapo anapogusa, pitisha nguvu yako, na isi nguvu yako ishuke wakati huu, na si nguvu yako ishuke wakati huu, nguvu ya uponyaji rikasaka, nguvu ya uponyaji. Gusa mara ya tatu Bwana, na si nguvu ya uponyaji kwa mtu huyu. Mwingine amegusa kwa niaba ya mgonjwa ambaye yuko hospitali, au mwingine amegusa kwa ajili ya mtu mwingine ambaye yuko mbali naye. Bwana, na si nguvu ya uponyaji siku ya leo, majira haya Bwana, nenda katende. Ondoa mkono, gusa mara ya nne. Bwana Yesu, na si neema yako Bwana, na si mkono wako uponyaji, na si nguvu yako. Ondoa mkono, gusa mara ya tano. Bwana Yesu, nina si uponyaji wako, naishusha nguvu yako, naishusha nguvu yako. Nguvu inaenda kupasua madhabahu za magonjwa, nguvu inaenda kupasua roho za magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa yasionekana hospitali, magonjwa kila namna ambayo yanamtesa mtu huyu, na si nguvu yako. Ondoa mkono, gusa mara ya sita, rikakayapo, naondoa ugonjwa kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana itiririke, imiminike, na mconnect mtu huyu na hiyo nguvu ya mamlaka, na hiyo nguvu ya uponyaji, hiyo nguvu ya uponyaji, hiyo nguvu ya uponyaji. Mara ya saba, ondoa mkono, gusa mahali hapo. I command power, I command fire, toka magonjwa, yeyuka, tapishwa, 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 tapishwa kwa jina la Yesu. Ondoka, achia mtu huyu, achia mtu huyu awe huru. Ondoka, ondoka, ondoka. Hiyo nguvu ya Bwana inashuka hapo, hiyo nguvu ya Bwana inakufungua, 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 inakufungua. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inakuweka huru katika jina la Yesu. Majini, mapepo, roho za giza, vinyamkela, mizimu yote inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Wekwa huru kwa damu ya Yesu, wekwa huru kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka neno la kinabii juu yako, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ule ugonjwa usioonekana ukajulikane na kuyeyuka katika jina la Yesu. Pokea nuru, pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, jaribu sasa wakati huu na utaona kuna badiliko ambalo Mungu amelitenda juu ya maisha yako. Tumia maombi haya kama dawa, yatakusaidia na utaona badiliko na uponyaji kamili katika maisha yako. Mungu akubariki. Unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au kama unahitaji ni wa kutumia maombi kila napotoa, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.